Kupenda wewe kuliko maneno inavyoweza kusema.
Ah, jamani, mtoto kaa Priyanka Chopra. Umtambo atanikoma mwaka huu. Ila sasa akijua na mke ndo hapo mbombo ngafu. Lakini tutajua mbele kwa mbele bwana. Mwanzo mgumu.
Na wewe, maana moyo wangu umeshakuchagua wewe.
Afu nimekumbuka kitu. Hivi nyinyi mna taarifa yote kuhusu Vio?
Taarifa gani tena hizo shoga yangu?
Siku chache zilizopita nimekutana na Dachi. Kwa taarifa kaniambia kuhusu Vio.
Vio tena kafanya nini?
Hivi mnajua Vio kama anafanya mapenzi ya jinsia moja humu ndani? Sawa, yote tisa. Na kwa taarifa nyingine nimepewa, Vio kafanya mauaji, kamua Dachi.
Wewe usitufanye sisi watoto hapa tusiotambua kati ya mchele na mpunga. Kuhusu mapenzi ya jinsia moja mimi nalitambua, ila kuhusu mauaji.
Kwanza na huyo Dachi ni nani?
Sasa mimi kuhusu Dachi mimi sijui. Mimi nimepewa taarifa, kwa mimi kama mjumbe nimefikisha taarifa. Kiufupi mna tuishi na muuaji. Kwa hiyo tuwe makini ndugu zangu.
Wewe una ushahidi gani? Utasababisha watu tufungwe humu. Yaani tukamatwe tusiokuwa na hatia kwa sababu yako. Haya, ukiulizwa ushahidi uko wapi utatoa nini mama? Usipende kutoa taarifa ambazo hazina kichwa wala miguu dada. Haya, usituingize kwenye mabalaa.
Hivi Adela, unajua uzito wa hilo jambo kweli wewe?
Madam, sasa mimi nakwambia humu ndani atakuja afe mtu mmoja mmoja.
Ehe, baba mwenye nyumba, nimeitikia wito.
Ni kweli. Sasa yani ukuita hapa na jambo moja tu nataka nikuambie. Unajua mnaishi sana pale nyumbani kwangu, alafu sometimes mlipagi kodi. Sawa. Kwa hiyo na jambo la msingi sana nataka unisaidie kama inawezekana.
Baba mwenye nyumba, kwani unahitaji nini kutoka kwangu? Mbona unazunguka sana?
Unajua mimi sina mke. Mimi namaanisha nakaa bachelor peke yangu. Sasa ukiangalia sometimes kichupa kimenijaa. Nikasema hakuna mdada mwingine ambaye naweza nikampunguzia hiki kichupa changu zaidi yako wewe. Kwa hiyo ushaelewa bwana, mtu mzima. Nitapunguza kichupa, utakaa pale ndani ya miezi miwili bure kabisa bila kulipa hata shilingi 100.
Subiri kwanza. Nitakaa au tutakaa? Kama unavyojua mule ndani tunaishi wengi. Kwa unavyoniambia nitakaa unanichanganya kwa sababu hujanipangisha mimi pale, kumbuka.
Sasa wewe, yani kichupa nikupunguzia wewe na bure wakae na wao, hapana. Yani unakaa wewe kama wewe peke yako kwa nafasi yako, au wengine wanaweza kalipia. Kwa jinsi kichupa kilivyonijaa, nakubaliana na wewe kwa lolote lile, yani family life niko tayari mkae bure ndani ya miezi miwili. Au unasemaje?
Sikiliza, mule ndani uliyempangisha ni Jelavu na tunaishi wengi, kodi tunachanga. Kwa ukiniambia nitakaa peke yangu unanichanganya. Labda useme miezi hiyo miwili hatutalipa kodi, nitakuelewa. Ila ukisema nitakaa peke yangu, hapana.
Basi sawa. La kuongezea, usilisahau tukienda kwenye mechi natakiwa tuingie round hizi.
He, basi utanilipa.
Mbona sikuelewi? Unataka hela au unataka kukaa bure? Sawa. Basi tutaingia raundi tatu.
Kama hivyo sawa.
Hapo nyama, matikiti. Haya.
Sijui nifanye nini, moyo Natafuta njia ya kutoka, lakini watu wananicheka. Kama ningeijua jana, ningebadilika mapema. Leo naomba nafasi, nianze maisha mapya. Badilika leo, usisubiri kesho. Maisha ni mafupi, usipoteze muda.
Unajua mimi macho yangu nimeangalia pale, wewe ndio nimekuona mwanamke ambaye umenivutia. Yaani kwa wale wote pale, ama hata mmoja nafikia miziki yako. Na mimi hali yangu leo sio nzuri. Naomba ukanisaidie, ukanipe raha kuanzia muda huu mpaka kesho majogoo. Dukwili.
Kwa hilo halina shida. Hela unayo hapo?
Nauliza embe kibada? Hapa mimi sio hela, mimi nina pesa. Na hela hapa na zingine ziko benki. Kwa hiyo usiwaze.
Ondoa wasiwasi kabisa, ila sio habari ya asubuhi nataka niondoke unipe changu unaanza kunizungusha. Hatutaelewana. Tukubaliane kwa hilo.
Wewe bana wewe. Unafikiri mimi kama ile timu, mimi hela ninayo. Yaani hela mimi mfuko wa shati. Oh, usijali. Kama ile michakato hizo unajua. Shakuwa usiku hapa. Hali sisi kwani mimi ninavyozidi kukua na yangu nazidi kuwa mbaya. Naweza nikamaliza mambo yangu hapa hapa. Unabisha? Ah, unabisha?
Basi ngoja nikajiandae, subiri hapo nakuja.
Yeah. Mama mama mama.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada, shikamoo.
Marahaba, leo umenikumbuka?
Ndiyo, nimekumisi nje nguone siku mbili tatu.
Karibu.
Nashukuru sana dada.
Wewe naye vipi umekaa huku mwenyewe?
Mimi nipo sawa mbona?
Nimekutafuta huko ndani kote, haupo. Kumbe umekaa huku, shida nini?
Mimi nipo sawa Pili. Hata usijali rafiki yangu. Halafu nasikia unaolewa.
Ndiyo naolewa.
Hongera kwa kuolewa rafiki yangu. Ila changamoto za ndoa utaziweza? Maana kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Wanaume wana mambo mengi mengi mengi. Mwanaume anataka bembelezwe, anataka sijui afuliwe, anataka sijui apikiwe. Yaani ni mambo kibao, na usipofanya hayo inakuwa shida tena kwenye ndoa. Na anaweza akakupiga hata kukupiga. Utaweza?
Sina budi kwenda nikayaone tu. Hata hivyo mwenzangu, yakinishinda narudi mapema sana. Sitoweza kuvumilia kama ulivyovumilia wewe.
Mimi na imani utaweza, kwa sababu hata na mimi nilishawahi kuolewa, ila ni changamoto tu za ndoa zilinifanya nitoke kwenye ndoa yangu. Ndio maana mpaka sasa hivi unaniona hapa. Kwa hiyo mimi nakuombea tu kwa Mungu, ndoa yako iwe njema na yenye baraka tele. Au unasemaje?
Sawa, nimekuelewa. Maana maji shavulia nguo, acha tu nikaoge.
Na ukayaoge kweli, kwa sababu ndoa sio mchezo, ndoa. Haya.
Za kwako mdogo wangu.
Nashukuru Mungu si jambo.
Shemeji ni ajabu.
Ajambo, mzima wa afya.
Nimewamisi, yani nimefurahi leo kunitembelea. Sasa mbona umekuja peke yako?
Hey, kuna mambo anafanya huko anafuatilia kwa hiyo ndo nikaja mimi.
Karibu.
Nashukuru sana. Vipi lakini wewe dada, unaendeleaje na shemeji?
Mimi naendelea vizuri kiukweli.
Na shemeji yako ni mzima wa afya ya jambo. Sema tu kuna changamoto ndogo. Shemeji yako anataka kuoa mke wa pili.
Ha? Yaani kuongeza mke wa pili, afu unaita changamoto kidogo. Na wewe umeridhia?
Ndugu wangu, wewe mwenyewe unajua dini yetu ya Kiislamu mwanaume anapaswa aoe wanawake wanne. Na kama mwanamke unapaswa msapoti mume wako. He, wewe usiwe hivyo bwana. Hata mume wako akisema anataka aoe, unapaswa msapoti.
Hivi dada, una shida gani wewe? Yaani umeridhia kabisa kuolewa mke wa pili? Yaani mimi huyo wa kwangu asije akasubutu kutaka kuniolea mke wa pili. Alafu wewe dada umezidi upole sana. Na ndio maana nataka kuolewa mke wa pili. Yaani huyo wa kwangu akileta hata wewe mke wa pili, humo ndani kutakuwa vita. Lakini wewe umeridhia kabisa?
Nakujua wewe ni mkorofi toka zamani.
Kwanza wewe shemeji yuko wapi?
Mume wangu ameenda kazini. Si unajua tena saizi asubuhi jamani. Ila baadaye atarudi tutakuwa wote. Alafu una kitu sijakipenda. Hivi kwa nini hupendi kujistiri? Angalia nywele ziko wazi. Hivi mtoto wa kike. Hivi unajua ni dhambi?
Dada nawe sharudi kwangu. Mimi niko pale pale kwa wewe kuongezewa mke wa pili. Sawa, lakini mimi sina budi. Kama wewe umeridhia, mimi ni nani hadi nikatae?
Vijana tusikimbilie njia za mkato, tufanye kazi halali ili kujipatia kipato. Jasho la mikono ndilo heshima.
Vio, nimekuita mimi hapa, kuna jambo nimelisikia. Sawa, nimelisikia ila nataka uthibitisho kutoka kwako wewe mwenyewe. Yaani uniambie, je, ili jambo nililolisikia lina ukweli ndani yake? Eti ni kweli unahusika na mauaji? Vio, nakuuliza wewe, ni kweli unahusika na mauaji?
Madam, ni kweli mimi nimeua, lakini mimi sijaua kwa makusudi. Yule kijana alikuwa ananifuatilia sana, yani alikuwa ananisumbua. Kila akiniona anataka alale na mimi, kila akiniona anataka ashirikiane na mimi, kwa sababu kajua siri yangu. Wewe unategemea mimi ningefanyaje?
Vio, hata kama alikuwa anakutishia vipi, hukupaswa kuchukua maamuzi kama hayo. Sawa, yani hukupaswa kabisa. Nini maana ya kuwa na wajumbe? Au nini maana ya kuwa na wenyekiti? Nini maana ya kuwa na serikali za mitaa? Au nini maana ya kuwa na polisi? Mpaka unafanya jukumu kama hilo. Haya sasa ushafanya. Hauoni kama umejiingiza kwenye matatizo? Haulioni hilo? Au unahisi wewe utaishije ishije baada ya hilo tukio kulifanya?
Madam, kama nilivyokuambia, mimi sijafanya vile kwa makusudi. Alafu mimi nakutegemea wewe kama madamu wangu, mimi najua utanisaidia kwa sababu mimi sina chochote cha kufanya mpaka hapa na sina pa kwenda zaidi ya hapa kwako. Sasa unategemea mimi nitafanyaje? Madamu wangu, nisaidie.
Mimi nikusaidie? Mimi kwenye swala kama hilo, kesi nzito kama hiyo, mimi nikusaidie? Wakati unalifanya ulikuja kunishirikisha au ulikuja kuomba ushauri? Kwangu haujanifuata, haujaja kuomba ushauri wala hujaja kunipa taarifa yoyote kwamba madam kuna mtu mimi ananisumbua. Ni heri ungekuja kuniambia, alafu mimi ningejua tunafanyaje. Sawa, kwa sababu tuna wajumbe, tungeenda kushtaki au tungeenda hata polisi au serikali za mtaa. Lakini dada wewe umeamua kujichukulia zako sheria mkononi. Umeamua kulifanya hilo jambo ni jepesi kwamba unaliweza au unawaweza hata hao wenyekiti na serikali yenyewe unaiweza. Sasa mimi ipo hivi, mimi kwa hilo swala lako sihusiki, sitaki kushirikishwa. Yaani hata wakija hapa nyumbani nawaambia jamani, sikuona, sikuwepo, sijahusika wala sijui chochote, waniache na maisha yangu. Mimi dada siwezi kukusaidia. Yaani ipo hivi, aliyekupa ushauri wa kwenda kuua mfate, mwambie bwana, mimi hapa nilipofikia sina msaada. Kama yeye ana msaada akubebe akupeleke kwake, sawa. Na kama ni yupo mumu ndani aliyokupa huo ushauri, chukuaneni sasa hivi mapema kabla hata polisi hawajaja hapa, msituletee sekeseke. Mimi nimemaliza, sitaki kabisa.
Maisha yamenifundisha, machozi nafuta, Tabia zangu za zamani zimeniletea shida, kila kona ninapopita matatizo yananifuata. Sijui nifanye nini, moyo wangu umechoka, natafuta njia ya kutoka.
Kaka, kazi yako nishaimaliza, naomba hela yangu niondoke.
Kwa hiyo swala langu vipi sasa? Mimi nimekwambia nataka niongezee, yaani sijaridhika kabisa. Wewe niongezee afu ndo uende. Chapu tu mimi namaliza mambo yangu afu fresh unaondoka.
Hivi upo serious wewe? Yaani tokea jana usiku mpaka sasa hivi unataka uongezewe nini? Sina muda wa kupoteza hapa. Na wateja kibao wananisubiria. Hivi una akili kweli wewe? Yaani usiku mzima umenigaragaza mara geuka huku mara geuka hivi, afu sasa hivi unanipa buku jelo. We, tena kaka naomba usinitanie sawa? Nisikize nikwambie. Mimi sijaja kucheza hapa, nimekuja kikazi zaidi. Naomba hela yangu. Maana sitaki masiala kwenye kazi yangu. Umenielewa eh?
Wewe shida hauko vizuri kwenye kupiga hesabu. Hapa tumetoka kule kwenye mageto yenu mpaka hapa. Tumekuja kwa mguu hapa.
Hiyo ni juu yako. Hiyo tumepanda bodaboda, hiyo tumekula, ila mimi nachotaka ni hela yangu.
Yaani umekula, umepanda bodaboda. Na wakati ilikuwa ilibidi wewe mwenyewe kwa hela yako utoke uje hapa, wewe umekuja umeshakula umeshiba. Umekula hapa, nimekutolea usafiri, tena unataka tena hela iongezeke. Hiyo ndio change iliyobakia kwenye hela yako.
Hivi una akili kweli? Naona wewe unijui, mpumbavu mkubwa wewe.
Hey. Wewe nani wewe? Embo changuo wewe. Wewe dada wewe.
Niache nishaka pia wewe vipi baba mtoto wa hela koma hii.
Kaya nataka nguo. Kwa hiyo wewe unadai kama unadai nguo. Ba wewe dada wewe.
Oya, vipi kaka? Kuna nini tena?